Tumeona tuwaalike vijana wa VETA waweze kushiriki na vijana wa vyuo vikuu kubadilishana mawazo na kuweza kujua uhalisia wa nini kinafundishwa kule VETA, ili vijana wanapotoka chuo kikuu hapa SUA au kule Mzumbe na vyuo vingine ambavyo tumevialika wajue pia kwamba kuna haja ya kuweza kujifunza elimu ya vitendo haswa kama wanaojifunza vijana hawa ambao tumewaalika leo kutoka VETA. Kwa hiyo tutakuwa na vijana zaidi ya 200 kutoka chuo cha VETA. Tumelenga zaidi kuwawezesha vijana kuweza kufungua milango mbalimbali ya fursa za kazi, masomo na mafunzo hapa ndani pamoja na nje ya nchi kupitia wadau mbalimbali ambao tunashirikiana nao. Lengo kubwa la tamasha hili la Nje ya Box ni kuweza kuwasaidia vijana kuweza kujitambua, lakini pia kuweza kutambua yale ambayo yapo nje ya mfumo wa kawaida wa elimu ambao tumeuzoea, kwa maana ya kwamba kuweza kujiandaa sasa kwa maisha baada ya masomo. Japokuwa pia leo tuna baadhi ya vijana ambao ni wahitimu wa vyuo mbalimbali ambao bado wapo katika mchakato wa kuweza kutafuta kazi. Kwa hiyo kwa siku ya leo wataweza kuelimishwa mambo mbalimbali ambayo yatawasaidia katika hatua mbalimbali za kutafuta kazi, lakini pia za kuweza kujiajiri na kuweza kutengeneza ajira kwa vijana wengine. Hii ikiwa ni kama sehemu ya mchango wa taasisi yetu kwa Tanzania kuweza kuwasaidia vijana kujua umuhimu wa elimu ya vitendo ili waweze kutengeneza ajira na kuwasaidia vijana wengine.
Kama wanafunzi na kama raia wa Kitanzania, wana jukumu la msingi la kulinda mipaka ya nchi yetu, kulinda taifa letu dhidi ya wahamiaji haramu kwa kutoa taarifa katika mamlaka husika, na kwamba wanapaswa kuwajua wale watu wanaoishi nao huko mitaani, majirani zao, ili tuweze kulinda taifa letu pamoja. Vijana ndo ambao wanajua in case kuna mtu mgeni mtaani mwake, kuna vijana wapya wameingia. Vijana wanakuwa ni rahisi sana, kwa sababu vijana moja, wanatumia mitandao kuwasiliana kwa haraka, na pia wana vijiwe vile kwenye mitaa ambavyo inakuwa ni rahisi kupata taarifa. Wana marafiki wale waendesha bodaboda, wana marafiki waendesha bajaji, wana marafiki mitaani wauza maduka na wereva ambao wanaweza wakatusaidia kuwapatia taarifa ambayo itakuwa ni sahihi kabisa ili idara ya uhamiaji iweze kutekeleza majukumu yake.
Mimi kama kijana nimenufaika kwa kupata elimu ya mambo ya kifedha, uwekezaji, lakini pia kutunza akiba kupitia wadau mbalimbali ambao leo walikuwepo na wametufundisha. Lakini pia nimegundua kwamba kuna fursa ndani na nje ya nchi ambazo kabla ya tukio hili nilikuwa sizifahamu.